Jama, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni YouTube ya EastAfricaTV ambayo inaitwa Shineda himself. Big shout to you ambaye umechukua muda wako kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tunazipandisha. Leo ni collab ya Shineda pamoja na huyu mshikaji hapa unamuona sasa hivi anaitwa Andrew Maduka au Maduka Suti. Jamani, nimepata taarifa ametoka zake Shinyanga, amekuja kuchora tattoo ya mchezaji wa klabu ya Yanga na raia wa Kongo, namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Ana tattoo ya Mayele kwa kifupi ameichora. Ameichora wapi? Ungana nasi kwenye dakika zetu 10 tutapiga naye story. Jamaa tueleze kwa nini ameamua kumchora Mayele na imekuwaje na kwa nini Shinyanga mpaka Dar kwa ajili ya kufanya huu mchongo kumchora Mayele. Mzee, inakuwaje?
Fresh kaka.
Sawa.
Good kabisa.
Ni kamera kwa. Uko poa lakini.
Niko fresh kaka.
Karibu sana Dar es Salaam.
Asante sana, shakaribia.
Hii ni mara yako ngapi unakuwa Dar es Salaam?
Hii ni mara yangu ya kwanza ya fika Dar.
Mara yako ya kwanza. Kada. Bana, niambie Dar umefikia kwa nani na ilikuwaje safari yako kutoka Shinyanga kuja Dar kwa mara ya kwanza?
Safari yangu ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu sikuwa na ile pesa fulani ya kusema kwamba nitajikizi sana kivile. Nilikuwa na pesa ambayo nimeitarget kwamba hii pesa nitafika nichore tattoo tu basi, kuna kingine. Na hapa Dar es Salaam nimefikia tu kwa rafiki yangu mshikaji wangu mmoja yuko hapo sehemu kijiweni, hapo ndo na chill. Yeah.
Taarifa niliyopata mimi umetokea zako Shinyanga, wilaya ya Kahama. Ni Msukuma, right?
Yeah, mimi Msukuma.
Jina lako Kisukuma ni kama nani jina la Kisukuma labda?
Jina langu la Kisukuma naitwa Maduka.
Maduka.
Yeah.
Maana yake nini Maduka?
Maduka mzee wetu tu, yani pindi alikuwa bado yuko hai, alikuwa anatumia ile jina. Kuna jina fulani ambayo lilikuwa linaitwa Munduka, yani ile kikabila Munduka. Kwa hiyo baada ya yeye akawa si mjanja janja sana kwenye familia, kwa hiyo akawa alibadilisha yeye jina lilikuwa Maduka. Kwa hiyo mpaka leo familia yote inatumia Maduka.
Hivi huwa unajisikiaje kwa mfano ukiwa mitandaoni alafu unakutana na comments unasema ah, huyu jamaa si Msukuma bwana, kama wanawatania fulani, ah, huyu Msukuma, huyu ana tabia za Kisukuma bwana. Wewe unajisikiaje?
In short najisikia kawaida hapo fresh tu, kwa sababu hapa Tanzania tumezungukana makabila mengi, hapo tunataniana. Kwa hiyo makabila ni utani safi. Unapokutana mtu anakutania na unamtania, maisha yanaenda.
Sawa, tuongee sasa kuhusiana na hicho ambacho umekifanya. Mimi nilivyoona picha nikashtuka bwana. Jamaa katoka za Shinyanga, amekuja mpaka Dar kuchora tattoo ya Mayele. Ilikuwaje? Kwa nini umeamua kumchora Mayele?
Nimeamua kumchora Mayele kwa sababu nampenda sana. Yaani mchezaji wangu pendwa wa moyo kabisa, yani namkubali sana mwamba. Yaani mshambuliaji wangu ambaye namkubali sana sana sana. Kwa hiyo ikanibidi kwamba ngoja niende Dar es Salaam nifike nichore tattoo ili kumdhihirishia kwamba mimi nampenda na namkubali. Yeah.
Labda kwa ambaye labda sasa hivi anakuona tu kwa mbele, tuambie tattoo umeichora wapi? Umetumia muda gani kuichora? Umeichora kwanza tattoo?
Tattoo nimechorea kwa mwanangu mmoja anaitwa Gusu Tattoo. Yeah.
Yaani kwenye mwili wako umeichora wapi tattoo?
Nimechora pande hapa begani kwa huku mgongoni. Mgongoni kwa hapa nyuma.
Umemchora Mayele mgongoni?
Yaani nimebidi kumbeba kabisa mgongoni.
Yeah.
Yeah.
Unaweza labda ukavua t-shirt tukaiona labda tu ambayo umeichora, watu mashabiki wanaotazama sasa hivi waone mchoro wenzetu.
Na tattoo.
Bana, mtu Mayele ni Mayele kweli. Mimi nakaja kwenye hii ambayo kaji Mayele mgongo. Mayele kweli unaziona hizi. Hapa anapiga mkono. Alafu chini kaandika Mayele. Hapa chini kaandika Mayele. Hizi hapa rasta umeziona hapo sawa. Huu hapa mkono wake mwenyewe anataka kutetema, ajipige ateteme. Hii hapa. Eh bane. Unampata vizuri ni yeye si yeye? Wewe unaweza kutuambia ambaye unatazama, je, ni Mayele kweli au sio, au Mayele wa mchongo? Kwa ngapi?
Hii tattoo yangu ya tatu.
Ya tatu.
Yeah.
Ya kwanza ipi?
Kwanza hii hapa.
Imeandikwaje?
RIP mama.
Ah, okay, pole sana.
Hapo mstari wa pili imeandikwa RIP Meya.
Safari kutoka Shinyanga mpaka Dar kuja kuchora tattoo. Niambie imekukosti kama shilingi ngapi kuanzia safari mpaka gharama za kuchora tattoo yenyewe?
Kuanzia safari mpaka gharama zenyewe mpaka muda huu nilipo hapa imenikost kama milioni 1 imefika. Kwa sababu tattoo tumia kama gharama ya laki
Kuchora tattoo.
kuchora tattoo. Kwa sababu hata jamaa aliniambia, baba mimi nakuchora tattoo ya ukweli. Nilisema kweli? Sawa. Haina shida kuhusu bei. Akawa ameniambia bei 800,000, nikasema hapana, mimi hela niliyokuja nayo mpaka muda huu balance yangu na 700,000. Naomba nichore. Jamaa anasema fresh, haina noma.
Kwa hiyo ndio jamaa akawa amenichora kwa 700,000.
Ya, tu hiyo uliyochora Mayele imekukosa shilingi 700,000.
Imenikosti shilingi 700,000.
Au 300,000 ni kwenye usafiri au nini?
Pili kula mpaka muda huu bado natumia tumia hela. Ya, na bado sijakutana naye ambaye namhitaji kukutana naye. Yeah.
Sasa mzee unanifurahisha sana. Tattoo milioni 1 mzee wangu, kumchora Mayele kwenye mwili wako unahitaji shilingi milioni 1 kama maduka ambavyo hapa amefanya. Lengo lako lilikuwa nini hasa? Umeonyesha ndio upendo, umeshamchora Mayele kwenye mgongo wako. Lengo lako lilikuwa nini hasa?
Lengo langu mimi ni upendo tu ambao nimemuonyesha ili angalau na yeye atambue kwamba kuna shabiki yangu ananikubali sana, ili angalau hata baadaye anihitaji mimi niweze kukutana naye nipige naye story mbili tatu, ili nifurahi sana. Tena nitafurahi sana.
Oh, lengo lako ni kukutana na Mayele tu.
Mimi lengo langu nikutane na Mayele na uongozi wote wa Yanga. Yeah.
Ungetamani kumwambia nini Mayele? Let's say unakutana naye, I hope interview pia ataiona. Ungetamani kumwambia nini au stories zipi ambazo unahisi ukikaa na Mayele mtazungumza?
Cha kwanza Mayele ningemwambia kwanza, yani kwanza anipe jezi yake kwanza ya kwake yenye jina la Mayele. Na ile jezi mimi nitaitunza kwangu kama vile tuzo. Sio kwamba nitaivaa niipigishe jua hivi na hivi mpaka ipauke, hapana. Mimi nitaitunza kama tuzo baba. Umeona? Yaani kiingia ndani kama kuna baridi nitajifunika ile jezi. Umeona?
Utawatambia sana wasukuma wenzio inaonekana.
Hata poa.
Hata poa.
Kwa cha pili nitamwambia kwamba nahitaji nimpige naye kazi kwa sababu mimi ni designer wa suti, nashona suti. Kwa hiyo nitamuomba nimshonee suti moja kali sana matata. Unaona, haijawahi kutokea. Yeah.
Wakati unatoka nyumbani Shinyanga kuja Dar es Salaam, uliaga kwamba unaenda kuchora tattoo au uliaga kama unaenda kutembea au ulitoroka kabisa?
Sikuaga chochote. Yaani sikumwaga mtu yoyote yule. Yaani hata ndugu zangu wameanza kuniona jana tu kwenye hizi interview. Ndio nikaanza kuonekana, simu zikaanza, oh vipi safi, ndio hivyo fresh.
Ndugu zako wanasemaje baada ya kuona tattoo ya Mayele?
Wanafurahi tu in short. Kwa sababu wananijua mimi ni wa Yanga, napenda Yanga, nampenda Mayele. Umeona? Kwa hiyo hawajashangaa chochote kile zaidi ya kunipongeza tu na kuniombea.
Kingine ambacho ungetamani labda licha ya kuchora hiyo tattoo tayari watu washaiona ya Mayele, kipi ambacho kingine unakitamani zaidi?
Kingine ninachokitamani zaidi hapa kutoka kwa Mayele.
Chochote wewe unasema Mayele unampenda, umemchora mpaka tattoo.
Yaani kingine ninachokitamani kwa Mayele, hiki kiatu cha dhahabu hiki tukibebe.
Yeye ndo mfungaji bora.
Yeye awe mfungaji bora, hiki ndo yaani tukibebe hiki nitakuwa na furaha sana. Na naamini tunabeba. Naamini kabisa.
Kwa maana hiyo Yanga ni mchezaji pekee ambaye unamkubali kuliko wote ni Mayele.
Hapana. Wote nawakubali, lakini zaidi anakubali Mayele. Lakini wote nawakubali wote wote wote. Hususan Mudathir Yahya Bobos. Yule ndo Bobos yule. Sifahamu kwamba watu walikuwa wanatamani sijui Bobos gani. Tuna Aziz Ki pale, jitu lenye mishipa 800 lile.
So ungependa kuambiaje uongozi wa Yanga ambao wamemsajili Mayele, huyu ukiwa ni msimu wake wa pili, anafunga kila siku, umeona anafanya assist, anakimbia vizuri, yani ukimwachia na goli ya kukosa. Una lolote la kuambia mashabiki na viongozi wa Yanga ambao wamemleta Mayele nchini?
Cha kwanza mimi viongozi wa Yanga nawashukuru sana tena sana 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 kwa kumleta Mayele Yanga. Na hili ndo ambalo nilikuwa nahitaji kwamba nikutane na uongozi wa Yanga mmoja wapo, na hili niwashukuru na pia niwaombe Mayele asiuzwe, asitoke Yanga. Hilo ndo ningeweza kuongea nao na kuwaomba sana. Na hilo nawaomba sana viongozi wote wa Yanga. Nawaomba sana.
Sasa umechora tattoo ya Mayele, tumeiona. Mayele hujua na zile ishara zake zile. Lese akifunga, utaona anaanza anapiga mkono, anatetema, anatikisa rasta. Wewe umechora tattoo. Unaweza kutuonyesha jinsi ambavyo anavyoshinda, anavyoshangilia kwa vitendo, afu unazungumza kidogo.
Haina noma.
Ndio kafunga goli sasa.
Haina noma.
Usiteteme. Hapo umetetema. Umepigwa shoti.
Sio mtaalamu sana kutetema.
Acha bwana.
Unaona. Timu namkubali, ndio maana nikaweka tuta tu. Yeah.
Hivi zile za mkononi hivi anazogonga pa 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 pa. Anapiga mara ngapi hivi?
Mara tatu.
Mara tatu au mara tano?
Tatu bana.
Tupige. 1 2 3.
Namna hii 1 2 3. Unaona? Kwa ni mara tatu.
Cha mwisho ambacho hatujakizungumza au ungependa kushare nasi kupitia YouTube ya EastAfricaTV kuhusiana na ujio wako kutoka Shinyanga mpaka Dar kwa ajili ya kuchora tattoo ni kipi labda? Au kipi ambacho tufahamu kuhusiana na wewe, siri ya hiyo tattoo kuchora labda?
Siri ya hii tattoo mimi kuchora ni lile lile tu ambalo nimezungumza kwamba namkubali Mayele, umeona. Kwa hiyo mimi na East Africa nawaomba, yani nawaomba nifikishe pale Yanga ili niweze kuonana na uongozi wote wa Yanga, niweze kuonana na wachezaji wote Mayele, nipige nao story. Yaani nawaomba hilo, nawaomba East Africa mnisaidie kwa hilo.
Hiyo umefika kaka. Hii ni EastAfricaTV, tinga namba moja kwa vijana.
Asante.
You are all his station.
Nashukuru sana. Nampenda Mayele, sure kabisa nampenda. Nampenda sana.
Watu wanasema bwana, huyu mbona haya ni mapenzi au mahaba? Hii kwako kwa Mayele ni mapenzi au mahaba sasa? Maana umemchora mpaka tattoo.
Ni mahaba makubwa mno. Namkubali Mayele. So yani siri namkubali Mayele. Nahitaji kuonana naye.
Silie bwana, utaonana naye. Hii ni EastAfricaTV. I hope wanaona. Bahati nzuri pia sisi tuna mawasiliano na Ali Kamwe, umeona bwana, msemaji wa Young Africans, tuna mawasiliano na Priva Build Shayo pia, umeona bana, tuna watu wa Yanga pia tunao. Kwanza akatumia clip pia akaiona utae na Mayele. Mchezaji wetu ametoka zake Shinyanga na mpaka analia hapo, unamuona machozi yanamlengalenga kwa ajili ya kutaka kuonana na Mayele. Cha mwisho kwambia mashabiki zako na mashabiki wa Yanga kwa ujumla, timu yenu mnaiona wapi kwenye michuano ya kimataifa na ligi ya ndani, hasa ligi kuu pamoja na kombe la FA?
Cha mwisho cha kuambia mashabiki zangu, tuwe na amani. Yanga ilipo sasa ni Yanga kubwa. So ile Yanga ambayo tulizoea kipindi cha nyuma. Hii Yanga ina wachezaji wakubwa. Hii Yanga naamini makundi tunafuzu na naamini fainali tunaingia. Unaona? Alafu kuhusu bingwa wa NBC tayari tushabeba. Yaani pale hatuna namna, tayari tushabeba. Nani wa kutufunga mwingine? Wake, yani tayari tushabeba. Kwa mashabiki wa Yanga relax to fly, enjoy. Yeah.
E bana, basi poa jamaa, alikuwa anaitwa Maduka Suti, ni mshikaji ambaye amechora tattoo ya Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa klabu ya Yanga pamoja na taifa la DR Congo, ambaye anatikisa kinoma sasa hivi kwenye ligi yetu ya NBC. I hope umeenjoy hii interview. Kama una lolote unaweza kushare nasi au kupitia hii interview unaweza ukachia comment yako hapo chini kupitia YouTube ya East Africa Radio.